Na anaweza kufunguliwa, anasema is the man, he said what? He commanded the dead man and came out his hand and feet wrapped with what? With his, and then Jesus said to them, "Take all the grave clothes and let him go." The only problem ni wewe ukiitwa na unatoka na hizo linen na unatoka na hizo strips na utakubali kuwa mahali kama hapa ufunguliwe. Amen. Sasa utakuwa na shida kwa sababu tutakutana na wewe ukitembea tu hivi all through your life. But when you gather here and you are said to be here and go where the word of God is, you are being untied. Unaondolewa kitambaa fulani, pengine ulikuwa na shida fulani ya maneno ya kufanya mambo, unajua kuanzia leo sitaongea hivi. Hiyo ni kitambaa umefunguliwa. Bwana asifiwe. Halo kanisa la Bwana. Are you together? Ulikuwa pengine wewe ukisikia na kitu ya mtu hata kabla kajaongewa, hata mwenyewe hajakaongea, uko mbio unaenda kukaongea. Kuanzia sasa unajua hiyo miguu yangu sasa itafanya hiyo kazi, hiyo kifungo ya aina hiyo nimeondokea. I will take the gospel of truth. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah, kanisa la Bwana. Ni vizuri kujua pendwa, it costed Jesus life to set us free. And whoever Jesus has set free is free indeed. Amen. You may be seeing whatever you are seeing. Unaweza kuona kile unaona, but the scripture says whoever Jesus set free is free indeed. May you walk as a free man. May you walk as a free lady, a free person of a man of God. Usikubali kuishi maisha ya limitation kwa sababu ya hali ambayo unaiona na kusumbuka. Three, four things ambazo naweza kuitaja sababu ya muda wetu wa baraka kutoka na somo hili. First is that Jesus is concerned. Point number one is concerned. So much concerned about our situation. Point number two is that he is compassionate. The Bible talks about how he was moved even when he saw how the people, they are scattered, the way, and they talks about the life is the equal, the fruits are ripe, but there are no harvesters. There are no laborers. And when Jesus could see hali zozote za mwanadamu, akiona vile watu wanaenda kama kondoo hazina mchungaji, he was always moved and had compassion. So point number two is that Jesus is compassionate. Number three is you bring breakthrough to our life. No matter the situation, you bring the breakthrough. We can see it through the life of Lazarus. That even those people, hatujui walikuwa wamefikisha maisha yake wapi. He brought back his life. Point number five, there is freedom. When Lazarus was tied to the graves, tomb from the tomb, Jesus said, "Set him free." There is freedom when you are in Jesus. When you walk into his call, there will be freedom, and there is freedom. Point number six is, there is forgiveness and eternal life. Always, when we have the concern of the Lord, we have the compassion, we have the breakthrough in whatever we do, and we have the freedom. We always have to have the right focus to have received forgiveness and have eternal life in this life. Because the end of everything is to inherit and to have eternity with us and life forevermore with our Savior. May we stand on our feet as we conclude that session. That may we know that Jesus is concerned. Maybe others may not be concerned with your situation. They may have finished with you. They may have anaweza kuwa amemalizana kwa sababu ya vile mambo ilitendeka. But Jesus is concerned. Jesus is compassionate. Jesus will bring breakthrough to your life. Jesus, you bring freedom, and later as life continues, you have eternal life in the name of the Lord. Father, in Jesus' name, we give you praise, we give you honor. Church of God, the death of Lazarus was not just recorded in the Holy Bible, just to know about the death.
Embrace it. May you embrace this message in the mighty name of the Lord. May you know there is life eternal. There is life that Jesus, the Savior, can bring you back in from whatever situation that has come so nasty, so ama hali ya uzito na hukumu na uchungu katika maisha yako. Lakini unaposikia sauti ya Bwana, unapoitikia mwito wa Yesu, anarejesha, anarejesha, anarejesha Bwana, anarejesha. Ndio wale walikusanyika, watu walianza kukusanyika wakiulizana, what are we going to do with this message? Oh, what are we going to do with the messenger? Because now, if we continue like this, many will have faith in him. That's why people are so much mad on you, so much against you, because they know as long as you give and you continue getting more, the Lord has decided in your life, the name of the Lord will be glorified. Ndiposa walianza kukusanyika wakiulizana, tufanye nini? Tufanye nini sasa? Kwa sababu muujiza hii ikiendelea hivi, hata watu wataendelea kuwa na imani naye. Mpendwa, may you progress in faith in the Lord, ili Bwana atukuke katika jina la Yesu. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Savior. Yebo, shalababa.
Tuweze kukubaliana na chorus hii, najua Bwana atatenda na atafanya. Haijalishi situation, haijalishi yale yako mbele. Ni vizuri tukaweze kukiri tu pamoja as I conclude. Tujibu kabisa, kwa sababu wakati Lazarus yuko pale na jamii yao wanaenda kuuliza kama Yesu ungekuja mbele pengine ingetendeka. Yesu Kristo alijua hakuna kuchelewa, amechelewa, anakuja na itatimia. Kwa hivyo haijalishi hali hiyo, tukiri kwa pamoja kama confession ya kila mmoja wetu, maana yeye atafanya njia. Sijui ni dada ako hapa, sijui ni ndugu ako hapa, sijui ni mzee, mama, sijui ni nani ambaye anasumbuka na hali. But may you be assured, the Lord will make a way in the name of Jesus. Yale yote ambayo unayaona mbele, ambayo yamenenwa, jiwe ambayo limewekwa kwa maisha yako, vizuizi na vikwazo, tunajua kwamba Bwana yeye atafanya njia. Let it be a confession deeper from our hearts. Dear Lord Jesus.
Najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda.
Ya Lazaro ilichukua siku 4 kwa kaburi, lakini bado Yesu alitenda. Leo sijui yako imechukua muda gani?
Najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda.
Ukiri kutoka kwa roho yako, usiseme tu kama maneno, uwe unamaanisha.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda,
Hata kama itachukua
muda, najua Bwana atatenda,
najua
atatenda,
hata kama itachukua
muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atafanya, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, Najua Bwana atatenda,
Hiyo hali, hayo maisha, hiyo biashara, tunajua usihofu. Lazaro alikuwa siku 4 kaburini.
Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Yes, Lord Jesus. Do you believe it? Don't just sang because it was led. I know on my side, and my faith is convincing me that the Lord will do it. The Lord will do it. Yes. He has done it for us. I will continue to do it. Father, in Jesus' name, thank you for this gathering that you gathered, O Lord, to glorify yourself. Indeed, I commit each one of us before you. And I pray, my Father and my God, Lord, my King and our Savior, no matter how the situation has been, how rotten it may be, what kind of smile that may be coming out of our situation, the Lord God, when you intervene, Lord my Father, you changes everything. I commit that business before you. I commit that family before you. Commit that life before you. I commit each one of us before you. That my Lord and my King, And honor and glory shall return to you. Be glorified, be exalted. Because of the Lord God who changes not. Receive honor, receive adoration. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we do pray and give thanks. Amen and amen. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Amen. May the Lord bless you and keep you. May the Lord be with you. May the Lord turn his face towards you. May the Lord give us peace. Amen and amen. And now may the grace of Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Turn to your neighbor. Wish